JoshuaKasaseJK wa pili kunani leo kwenye jicho letu siku ya leo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022.
Naam, asante. Tunajua kwenye current affair matokeo tayari yametoka.
Mm. Yes.
Last week ilikuwa ni Jumamosi nadhani. Tulipata zile breaking news kwamba matokeo yametoka.
Mm.
Na matokeo yanapotoka tayari tunapata takwimu kwamba nani kafaulu, nani kafeli, labda jinsia ipi imeongoza, lakini pia shule ipi imeongoza.
Nani kafeli? Shule ipi imeongoza?
Tukaona si vizuri tukae kimya, lazima tujaribu kuzungumza, lakini pia tujaribu kufikiri na wanaotusikiliza, pengine tunaweza tukapata njia mwafaka. Tuna mada yetu ambayo inasema tatizo la kufeli kwa vijana wa kiume nchini Tanzania, kwa sababu limekuwa kubwa, hasa tukiangalia takwimu ambazo zinatuonyesha kwamba wasichana wametamba, wameongoza.
Wameongoza.
Unajua wasichana pia kimsingi hawa ndo wanaoongoza nchi.
Nchi.
Tumetamba yani kwa kifupi.
Mmetamba.
Mm.
Juzi nilikuwa naongea na mke wangu, nikawa najaribu kuzungumza sababu nina mtoto wangu, na mtoto wa sister.
Mm. Mm.
Naweza nikasema ni mtoto wangu pia.
Ni mtoto wako pia.
Amefaulu vizuri na kimsingi ni mtu ambaye tulikuwa tumemkatia tamaa.
Mm.
Lakini amepata division 2 ya 20. Sasa tulipokuwa tunaangalia somo moja kwa somo jingine kwamba amefanya vizuri sana kwenye somo mpaka la hesabu. Sasa nikawa najaribu kuongea naye, mke wangu akawa anasema mbona wasichana tumeongoza sana, wanawake tumeongoza sana. Unajua ni kwa sababu akili si nani. Kwa leo nadhani ni tuchukue hii nafasi kuzungumza tatizo la kufeli kwa vijana wa kiume nchini Tanzania, pengine sababu ni zipi?
Mm.
Ni ipi? Yeah.
Joyce, tupitishe hapo kwenye namba za simu kabla tujaanza kuidadavua mada, ili tumruhusu sasa msikilizaji aweze kupiga simu, au mzazi, mlezi, mwalimu, kwa sababu naye pia ni sehemu ya tatizo hili.
Mm. Kama kuna mratibu elimu, mratibu kata pia kama unatusikiliza, afisa elimu kama unatusikiliza.
Tunaweza tukaja pia na njia mwafaka, yeye mratibu elimu kata, wale afisa elimu, wale wote wadau wa elimu wanaweza kutusaidia.
Mm. Sawa. Naomba nizitaje namba kwa mara nyingine pia, namba za kutupigia hapo baadaye au kutuma ujumbe mfupi ni 0767 86 27 75 na 0688 10 54 35. Tuambie ni kwa nini vijana wa kiume wamefeli sana.
Wa kiume. Sawa sawa. Sasa naweza nikatumia kiongozi mmoja ambaye alijinasibu kuwa gaidi.
Mm.
Tunazungumzia masuala ya mitihani.
Mm.
Tunamjua Adolf Hitler. Alishaikuwa rais ambaye ni dikteta au gaidi katika nchi ya Ujerumani kuanzia miaka ile 1933 mpaka umauti wake.
Ndio. Mm.
Yeah.
Lakini katika moja ya nukuu zake katika speech alizokuwa akizungumza alisema hakuna kitu ambacho anakiogopa kama mtihani.
Mm. Mm.
Hakuna kitu anakiogopa kama mtihani. Ambao mtihani ndio tunazungumzia leo hii kwamba vijana wa kiume sasa wameongozwa kwa kufeli, ambayo imetusaidia au imetusababisha tuitengenezee mada tuweze kujadili, tuone namna gani ya kuweza kupata namna ya kuweza kuwasaidia hawa vijana. Sasa tuje tuangalie pengine sababu ni zipi kwa nini vijana wa kiume wamefeli au kwa nini watu wanafeli. Unajua sio vijana wa kiume tu,
Yeah.
Mm.
sema tu kwa sababu tumeamua tuende kwenye specific, ndio maana tumeamua tujikite kwenye vijana wa kiume. Ziko sababu nyingi.
Mi labda ngoja nizungumzie hapo kabla haujaendelea Joshua.
Karibu.
Kuna kitu kimoja ambacho nakifikiria hapo kwa haraka haraka. Unajua kwa mfano kwenye hizi shule za mchanganyiko, yanamaanisha wavulana na wasichana.
Ndio.
Mi nafikiri kwa upande wao, japo tumeona shule ambayo imeongoza ni ya wasichana tu, lakini kwa upande wao mimi nahisi labda ile kukaa bize kumfundisha mtu, sawa, labda huyu ambaye anayefundishwa anaenda ndani zaidi, yani anaenda mbali zaidi ya maarifa ambapo yameishia
Kwamba unamaanisha vijana wa kiume ndio wamekuwa wakitoa msaada wa kufundisha.
sana. Yani simaanishi kwamba hamna watoto wa kike ambao wanafundisha, na wengi, takwimu nyingi zina, hata kukiwa na kundi la kudiscuss unaweza ukakuta wasichana wengi wamekaa kwa mtu mmoja ambaye ni wa kiume ndo anawafundisha.
Sawa, lakini wengi, takwimu zinaonyesha wengi. Sawa, uko sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi labda ile kufundisha sana, kufundisha sana, wala anawafundisha wanaenda mbali zaidi ya yeye alipoishia, wanafanya uchunguzi zaidi ya yeye alipoishia, sawa?
Unakuwa unatoa material.
Na ndicho ambacho kinachokuja kufanyaje? Kuleta matokeo chanya kwa upande wao. Na muda mwingine labda kujisahau, sawa?
Kwamba mimi najiamini yani, kwamba mimi naweza.
Yani
Overconfidence tunasema.
Yeah.
overconfidence, yani mimi nitafanya tu mtihani, mimi si ndo mi genius bana.
Mimi nitafanya tu mtihani. Anaingia hasomi hata maelekezo anasemaje, aishaanza kujibu.
Akishaona tu swali liko hivi anaanza kujibu moja kwa moja.
Hili limeisha hili.
Kwa Nahisi pia hiyo ni sababu mojawapo.
Kama masomo yale ya kemia, mtu akishaona tu formula alishameza tu anaanza kushuka.
Anaanza moja kwa moja. Na ukiangalia wasichana mara nyingi sana waga wako makini kwenye mtihani.
Ndio.
Sawa? Akikutana na swali
Kwenye kila kitu, sio kwenye mtihani tu, kwenye kila kitu.
sawa, lakini leo tunazungumzia mtihani.
Sawa, kwenye kila kitu, lakini ndani nikuongezee, sio kwenye mtihani.
Kwenye kila kitu.
Sawa.
Wako makini.
Yaani kwa mfano akikutana na swali anaweza akalirudia hata mara mbili au mara tatu zaidi ili aelewe.
Kulisoma, kulipitia.
Aelewe na aweze kulijibu kwa umakini.
Lakini mvulana akishaona tu swali ila hapa pap akasema ah, hili si ndo nafanya hivi na hivi na hivi na hivi, anaanza kujibu. Lakini kumbe unaweza ukakuta anachokijibu sio kile ambacho alitakiwa akijibu.
Akijibu.
Kuna kitu kimoja Joyce amekiongea Joshua kwamba watoto wa kike mara nyingi wanajaribu sana kutafuta kina kaka ambao wanauelewa zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa, ndo wanakuwa marafiki.
Na hawa pengine kwa kile ulichokisema, pengine anaenda kwa Joshua. Joshua anajua pengine labda
Naona kuna msikilizaji anapiga simu, lakini si tungejaribu kwanza tuzungumze kwanza au tumruhusu?
Mate,
tuzungumze
tuzungumze kwanza afu
Okay, sawa sawa
kwanza, tutaruhusu simu baadaye.
tutaruhusu.
sawa.
Yani anaenda kwa Joshua, anamfundisha topic, the same topic. Yani kama ni reproduction, anaenda kusoma
Reproduction inaonekana uliikalili sana.
Hiyo hiyo.
form 3 pale, unaona? Na ndio darasa ambalo la kujiandaa kwenye mitihani ya
Sawa, yeah.
Sawa, hiyo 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 twende nayo.
form 4. Unaona? Ameenda kwa Joshua kafundishwa reproduction.
Sawa.
The same hivyo hivyo atatoka tena hapo hapo ataenda kwa Luiza kufundishwa reproduction ili aweze kujua kiundani zaidi.
Sawa sawa.
Sasa kwa huyu ambaye ni mkaka yani pengine kama huyu dada kaenda kwa Joshua, Joshua atabaki na uelewa ule ule, yeye hatachukua jukumu pengine la kwenda kwa Luiza.
Sasa zile overconfidence kwamba mimi najiamini,
Mimi najua.
Mimi najua
naelewa, mimi ndo mtabe darasani.
Sasa huyu dada anakuja kufaulu pengine kwa sababu anakuwa na
ameongezewa maarifa mengine,
mara mbili au zaidi, kwa anakuwa anajua pengine njia sahihi.
Sawa.
Kuna hesabu zingine zina njia za mkato.
Ndio.
Sasa pengine Joshua kamfundisha hesabu ya njia ndefu, lakini pia Luiza kamfundisha njia ya mkato.
njia ndefu ile.
Sasa akija kwenye mtihani anajua kwamba iko wapi ya
Sawa sawa.
Yaani anakuwa na maarifa matatu, ya kwake, ya Joshua na ya Luiza.
kwanza, matatu zaidi.
Na ndio. Lakini pia katika hilo hilo wanawake au watoto wa kike wamepewa neema ya kuwa na kichwa cha kuweza kukalili na kuweka vitu kichwani.
Yeah.
Lakini mwanaume hana uwezo huo, anaweza kaweka nani kichwani lakini vikapotea kwa sababu anakuwa na vitu vingi. Unajua mwanaume ameumbwa na kuwaza, reasoning. Na ndio maana ukiangalia zile emotions wanaume huwa haziwakamati kwa sababu anakaa anatumia rational reasoning.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake wamepewa hivyo kwamba akishakiweka tu kitu kichwani hakitoki. Sasa akichukua kwa Luiza, akichukua kwa Joshua, akachukua si kwa nani na kwa Joyce mwenzake, utajikuta ana.
Yeah.
Lakini tupite hapa kwenye sababu ambazo pengine tunaendelea kuzidadavua kwamba zimesababisha vijana wa kiume wafeli,
Ndio.
Yeah.
ili tujue kwamba solution ni ipi sasa. Ukiangalia muda wa vipindi ni mdogo sana. Muda wa vipindi ni mdogo sana. Utakuta kipindi kimoja, mimi nimeshaikuwa mwalimu wa sekondari, mbali na kufundisha kuwa mkufunzi, nimeshaifundisha sekondari na vijana wengi sana ambao nimewafundisha sekondari.
Yeah. Yeah.
Na wamefanya vizuri.
Utajikuta wamefanya vizuri sana, wameenda vyuo vikuu na wengine wako makazini. Namshukuru Mungu katika hilo.
Sawa.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo nazungumza kwa experience ya ualimu kwamba kipindi kimoja nakuta kina dakika 40. Wakifanya double ni dakika 80. Na mwalimu anapoingia lazima kuliandaa darasa. Unakuta mwingine sijui kafanyaje, wanashikana sijui vipi, kwa hiyo lazima lituulize kwa dakika kama 5. Kumbuka ni dakika 40, vile vipindi vya single kama vya civics na nini.
Yeah.
Baada ya pale sasa utahitaji kuanza kurejea mada iliyopita, kuwaweka attention. Kwanza utapanga pale ubaoni, utapiga mistari, utaandika tarehe, jina la somo, mada ambayo unakwenda kuizungumzia. Kwa hiyo utajikuta dakika 40 hazitoshi kuwatayarisha, kuwakumbusha kilichopita. Na kama tunavyojua kwenye kujifunza tuna aina mbili za kujifunza. Tuna watu ambao ni fast learners, wale wanaojifunza haraka.
Yeah.
Yaani mwalimu akitambulisha tu mada tayari yeye ashasoma tuition, anaelewa.
Yeah.
Na tuna watu ambao ni slow learners. Sasa kumbuka hawa slow learners lazima uenda nao. Mwalimu anapoingia darasani lazima ujue na watu wa aina mbili, sio tu watu wa aina moja.
Taratibu. Yeah.
Kwa lazima utafute wale slow learners na lazima identify, wafahamu na uweze kuona nao pole pole.
Yeah.
Kwa hiyo dakika 40 pengine hazitoshi
Yeah. Sasa
kwa ajili ya kuwasaidia waweze kufaulu.
tunaendelea Joshua hapo hapo.
Naam.
Tukiangalia kati ya shule ambazo ni 10 bora, of course tunasema ukweli kwamba ni private ndio ziko nyingi.
Ya shule binafsi.
Sasa tukirudi private, wao wamefaulu.
Ya.
Na umesema kwamba pengine kuna ufinyu wa muda wakati wa ufundishaji.
Wa muda. Ndio. Ndio.
Sasa serikali hii ndio inasimamia private, lakini pia hii inasimamia shule zake za serikali, kwamba kwenye mtaala wake Haioni kwamba ikachukua somo huku kama ni huku anatumia 80 sio 45, pia huku ikatumika hiyo hiyo ili kuendeleza ufaulu zaidi.
Serikalini. Sasa okay, sawa. Katika hicho tunachokizungumza wanaweza kujifunza, lakini kwenye swala hili hili la muda, tukiangalia kwenye taasisi binafsi au shule binafsi, wenyewe wanachokifanya saa 11 alfajiri wanaamsha wale wanafunzi wote, aidha unapenda au upenda, unless otherwise kama kuna kibali cha daktari, na hata kama itakuwa ni ugonjwa endelevu.
Yeah. Asubuhi. Yeah. Yeah.
Sasa tutakuja tuone huku kuna pointi pia za masuala ya ugonjwa ambayo zinasababisha pia watu kufeli.
Okay.
Kwa wataamka wote kwa ajili ya kwenda kufanya preparation, morning preparation. Watasoma mpaka inapofika saa 12 wanaruhusiwa kwenda kukimbia mchaka mchaka, kufanyaje, kujiandaa. Saa 1 ameshaingia darasani. Hawana tena zile paredi.
Yeah.
Paredi utakuta hata kuna Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwa ajili ya inspection na special announcement au matangazo ambayo yanakuwa ni rasmi kwa shule taasisi za binafsi.
The private hizo.
Kwa utajikuta ile jioni pia wanasoma, wanasimamiwa kusoma kuanzia saa 1 baada ya kula mpaka labda saa 4. Na kuna mwingine ambaye ataendeleza kusoma. Yaani wanakuwa na muda mwingi wa kusoma mbali na ile dakika 40 ambayo amepata darasani, lakini walimu pia wanawafundisha zile jioni. Lakini ukiangalia kwenye shule za serikali ambazo umenisaidia kutaja kwamba zinaongoza, shule za binafsi ndio zinaongoza kufaulu. Hawa binafsi kwa sababu wana utaratibu wa muda mwingi wa kujifunza, lakini hawa wengine wana muda mfupi sana. Zile dakika 40 mwalimu atafundisha dakika 10, 15, dakika 20, kiasi kwamba sasa utajikuta kama tulivyozungumza watoto wa kiume kwa sababu wana mambo mengi.
Yeah.
Atakapotoka ataanza kufikiria dada Asha ameniomba hela matumizi. Unajua kule siku hizi wanaombana pia hela matumizi.
Kabisa.
Salio langu limeisha, sijajiunga bundle, sijajua Instagram kuna kitu gani. Kwa atakaa atawaza vitu vingi sana, vingi sana. Leo napandaje bajaji? Leo nafanyaje kupata hela ya kwenda kwenye chai? Kwa hiyo unakuta zile dakika 15 ndo kimeongoza, kimesababisha wafeli sana kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini pia Joshua,
Naam.
tunaambiwa takwimu zenyewe zinasema kwamba kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa nane ni watoto wa kike.
Wa kike.
Watoto wawili ndio wanakuja kufunga 10 bora.
Ndio.
Sasa pengine Tanzania nzima kwamba watoto wote wa kiume walikuwa the same, shule zote iwe private iwe shule za serikali, kwamba wote walikuwa obvious.
Of course ukiangalia kwenye hizo takwimu zinaonyesha kwamba 8% ni wasichana, kwa maana kwamba maongoza tukasema kwa 80%.
Yeah.
Wanaobaki ni 2% ambazo tunasema ni 20% kati ya wanaume wote. Sasa kwa sababu ni tafiti, kati ya wanaume wote Tanzania wa 20% tu ndio wamefaulu.
Yeah.
Kwa unaweza ukaona kwamba bado kiasi cha kufaulu cha watoto wa kiume Tanzania nzima, achana na private, achana na serikalini, Tanzania nzima kiwango cha wasichana ndo kimekuwa ni kikubwa sana ukilinganisha na cha wavulana, ambapo ndo tunajaribu kuangalia tatizo pengine ni lipi, lakini pia mzazi au mdau atusaidie ili mtu ambaye anatusikiliza basi achukue hizi point na kwenda kuzimsaidie sasa kwa ajili ya tunapofanya mitihani labda kidato cha 4, kidato cha 4, cha pili, lakini pia cha 6, lakini pia hata wale wa darasa la 7, darasa la 4, iweze kuwasaidia pia katika kuweza kujua namna gani ya kuweza kujipambanua.
Yeah. Yeah. Ni lipi? Yeah. Cha pili. Yeah.
Lakini pia kuna pointi nyingine hapo Luiza, au kuna sababu nyingine ambayo imekuwa ikisababisha kwamba wadau wenyewe wa elimu. Tunapozungumza wadau wenyewe wa elimu ni pamoja na serikali, kwa maana kwamba tuna maafisa elimu, tuna waziri wa elimu.
Yeah.
Je, mitaala ambayo ipo ina tija kumsaidia mtoto wa kiume kuweza kufaulu? Je, mazingira ambayo ya kujifunzia kwa mtoto huyu wa kiume yana tija? Je, kuna hostel?
Yeah.
Je, kuna usafiri? Je, labda pengine hata walimu ambao wanaingia, unajua walimu nao pia wamekuwa ni changamoto katika kama wadau namba moja kuwafelisha watoto wa kiume, kwa sababu utakuta aidha ni mwalimu wa kiume, siku hizi vijana ni wengi sana, anaingia darasani anamtaka Ashura au anamtaka Amina, na huyu Amina anapenda sana kukaa kama tulivyozungumza mwanzoni na Joyce kwamba na Amina anapenda kukaa sana na Juma, kwa maana kwamba Juma amsaidie katika kusolve.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa utajikuta mwalimu wa kiume anamtengenezea mtoto wa kiume hasira na mazingira ambayo yako katika hasi, ili asiweze kuelewa, ili asiendelee kuwa karibu na Ashura.
Yeah. Ashura.
Kitu ambacho kinamtengenezea saikolojia mtoto wa kiume, anapambana kuhakikisha namna gani Mwalimu Juma au Mwalimu X asiweze kuendelea kuniathiri. Unajikuta uko kwenye mashindano, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kusoma, muda wa kusoma unakuwa ni mdogo sana. Yaani hiyo ni point ya msingi kwamba wadau wenyewe wamekuwa ni chanzo cha kufanya hawa watoto wetu au vijana wa kiume wafeli. Lakini pia angalia hata mtoto au mzazi wa kiume, mzazi au wazazi wenyewe wa jinsia zote, wa kiume na kike, wazazi au walezi, pengine ni nafasi ipi wanaichukua kwa wanapofanya malezi kwa mtoto wa kiume? Je, iko sawa na mtoto wa kike?
Yeah.
Utakuta concentration kubwa sana iko kwa mtoto wa kike kwa sababu ya jinsi walivyo by nature.
Yeah.
Kwa tunaweza tukazungumza pia na wadau wetu wa elimu, wanapotoa misaada, wanapotoa zile attention, wazipeleke pia sawa na kwa watoto wa kiume zao. Tumeshaona kwamba wanabakishwa nyuma.
Yeah. Sawa, msikilizaji, kupitia 0767 862775, lakini pia 0688105435 una nafasi ya kupiga simu hapa studio, lakini pia una nafasi ya kutuma ujumbe. Sawa. Asema naitwa Alfred George pande za Malito Msalala. Tatizo la kufeli wanafunzi wa kiume ni kutofuatilia wanachofundishwa na walimu wao, pia na michepuko mashuleni imezidi sana kupitia kiasi. Sawa.
Michepuko. Unakuta kitoto cha kiume kimoja kina vitoto vya kike 6.
Sawa, kuna line kwenye line ya simu hapa.
Hapo hakina hata uwezo wa kuvicontrol. Okay.
Lo.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za studio?
Njema, nazungumza na nani tokea wapi?
Ongea na Pascal Shani kutoka Shunu.
Kutokea Shunu. Karibu sana kwa mchango wako siku ya leo.
Asante sana, mada nimeelewa vizuri, na kama jinsi ambavyo mmefafanua zaidi sana kwamba watoto wa kike wako vizuri kabisa kwenye kutafuta bidii ya kusoma. Hata kama utamwona kwamba labda anafanya mambo ya ovyo ovyo, lakini yuko na bidii zaidi sana kuliko mtoto wa kiume. Cha kufanyika hapo, mimi nadhani kwamba watoto wa kiume wakaze tu mwendo, wajitahidi kusoma, watakaa vizuri na imani hizo 20% zitapanda hata mwakani pia.
Sawa, tukushukuru sana.
Na pia kuzingatia muda wa masomo. Wazazi wako wametoa ada, wamegharamikia, lakini wewe unaenda shuleni unaenda kufanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo watoto wa kiume wajitahidi kwa kweli, mwaka huu wametudondosha. Ni hayo tu ndugu.
Labda mchangiaji kwenye line hapo.
Naam.
Najaribu kunani kwamba wazo wako ni lipi, lakini au ushauri wako ni upi sasa kwa vijana wenyewe, lakini kwa wadau, lakini pia kwa wazazi, kwa sababu tumeona kuna changamoto nyingi au sababu nyingi ambazo zimesababisha.
Wazo langu ni kwamba watoto wa kiume, wazazi wanatakiwa wafuatilie watoto wao wa kiume.
Naam. Ndio.
Mtoto anaweza akasema kwamba natoka shuleni naenda shuleni, lakini mtoto akaishia njiani. Na huko shuleni wenyewe walimu wanajua kwamba mtoto ni mtoro, lakini mzazi anajua mtoto ameenda shuleni, lakini mtoto anaishia njiani. Kwa hiyo ile kufuatilia inasaidia pia.
Okay. Sawa, shukrani sana.
Asante.
Sawa, shukrani sana kwa maoni yako.
Luiza, unajua watoto wa kiume pia ni wababe. Hivi vijana, hivi vitoto vya kiume siku hizi vikishafika darasa form 4, unakuta muda mwingine anatunishiana msuli na mzazi.
Kabisa.
Kwa muda mwingine
Sio mzazi tu, wengine wanafika mbali mpaka walimu.
mpaka walimu. Na tulishakizungumza kwamba unakuta wanapambana na walimu kwa ajili ya kumtaka Joyce. Kwa unajikuta natazama mwalimu hanijui. Anaunda kitimu chake, mwisho wa siku anaanza kufanya vibaya kwa ajili ya mwalimu, na mwalimu naye atasema okay, ataona. Sasa unajikuta sasa ukishaanza mashindano hayo, mwisho wa
Yeah.
Mashindano.
siku aliyeshikilia makali ndo atakayeshinda. Lakini unakuta muda mwingine mzazi sasa anapoanza kumfuatilia kama alivyoshauri hapa mchangiaji, mzazi atakapoanza labda kumfuatilia, baba mbona unanifuatilia sana? Mwisho wa siku sasa unashangaa mtoto na baba anaanza kutunishiana misuli. Mpaka mwisho wa siku baba anakasirika, sema sitaki kuona tena kwangu. Vijana wengi wa kiume wamekuwa wakifanya mitihani yao ya kidato cha 4 au cha pili wakiwa wanatokea kwenye mageto.
Yeah.
Hana psychological ile fitness kwamba naingia kwenye mtihani nina baraka za wazazi.
Yeah,
Kwa hiyo unakuta ni kama vile analaana.
Yeah.
Kwa hilo nao pia lazima tulifikirie kwa kina.
Lakini pia ilishawahi kutokea mkoani Kagera kule, I think
Naam.
Ndio.
ilikuwa mwaka jana, kuna wanafunzi ambao walikuwa wanasoma shule lakini pia wako wamelelewa na kina mama huko. Sasa pengine tunaweza
Ha?
Yaani anasoma shule analelewa na
tukatoa
Sasa unategemea, yaani si ndio ile wanaita kibenten.
Kivipi yani?
Unajua kuna wamama siku hizi wameshaachika.
Okay.
Yaani wameamua kuachana na waume zao.
Sasa
Anaamua kuchukua vile vitoto vidogo vidogo ambavyo ambacho hakitomzuia kwenda kwenye vigodoro, hakitomzuia kwenda kwenye club.
wanapenda dogodogo. Sasa pia hii inaweza ikamwathiri kisaikolojia huyu mtoto. Yeah.
Ndio.
Mwisho wa siku yule mama ndo anakilisha kile kitoto. Sasa kile kitoto kinasoma, kimeshatoka nyumbani kwao, unategemea matokeo yatakuwaje? Si ndo haya tunazungumza asilimia zaidi ya kama 20 sasa. Wanawake asilimia
Mama
Lakini mambo
80.
katulia.
yanabadilika sana unajua eh? Mambo yanabadilika sana. Unajua kikawaida haya tulitegemea tuyasikie kwa watoto wa kike. Na mara nyingi watoto wa kike ndio walikuwa wakipokea sana hizi tuhuma kwamba wanajihusisha na haya mambo ingali bado wanasoma.
Mahusiano.
Sawa. Lakini sasa mambo yamechange ghafla. Na yalivyochange ghafla yamehamia kwa wanaume kwa uharaka zaidi.
Yeah.
Sasa ni kweli kama ulivyosema Joshua, inaweza ikawa sababu mojawapo ya hao watoto kufeli. Lakini pia mtoto wa mwenzangu na mimi ni mtoto wangu.
Ni wa kwako. Je, umechukua
Sasa hivi Joyce, sasa hivi Joshua na Joyce, sasa hivi ukamkanye mtoto wa mtu.
Kwani nini kinashindikana?
Kwamba wanasema sasa hivi sio mtoto wa mwenzako, ni wa kwako.
Mambo yameshabadilika.
Licha ya hivyo, sawa, mtoto wangu ni wa kwangu na wa mwenzangu ni wa kwangu.
Mtoto wako ni wa kwako.
Kwa sababu kama mimi namuona huyu mtoto bado anasoma shule na ninajua nikimuingiza kwenye haya mambo atashindwa kufanya vizuri kwenye mtihani, ya nini namfanyia hivyo?
Hivi unahisi siku hizi mtoto wa kiume wa sasa hivi mkute labda kwa mfano kuna siku tulikuwa tumesimama hapa tunaona vinashikana shikana vitoto vya kiume na cha kike. Unahisi unaweza kumshauri atakunani? Atakuelewa? Au kumshauri akamwambia we dada vipi?
Au unaweza kumshika mkono ukampeleka kwao.
Mimi nazungumzia kwa hao mama wenzangu ambao wanaishi na hao watoto wanafunzi.
Aha, sasa kuna sababu nyingi ya mama kuishi na wanafunzi ni sababu mojawapo. Na kama ninavyozungumza, tafiti zinatuonesha au takwimu zinatuonesha kwamba kwa sasa hivi imebadilika. Watoto wa kiume ambao tulitegemea ndo wanaweza kujisimamia na kuwa msaada kwa watoto wa kike, wao ndo wameongoza sasa. Sasa nini kifanyike?
Hawa wamama wenzangu, muwahurumie basi hawa vijana ambao wanasoma
Ambao wanaishi nao. Anakuhurumia yule mama alishaharibikiwa tayari.
Mama kateseka kwenye ndoa yake miaka 30.
Mama ameshatoka kwenye ndoa.
Wapo wengine ambao wanaweza wakaishi naye. Sio lazima huyu
Joyce,
Pasua kichwa.
mwanafunzi Joshua.
mpaka inatokea mwanamke anaamua kuishi na kitoto, mjue kichwa chake tayari kishaharibikiwa.
Kapasuka sana.
Anaona ameshahangaika kwenye ndoa, anaona solution ni kuja kuishi na hiki kitoto ambacho hakiwezi kufanya reasoning, kumhoji.
Kateswa. Hakina mambo mengi.
Yaani kukiletea chakula, si kufanyaje mpaka kukiogesha, hakiwezi kuzungumza chochote kile. Maanake
Kiambe ukaa ndani.
Kwa hiyo ni bora huyu mwanafunzi akanyanyasike, si ndio?
ukisha kuwa na mwanaume sio bora. Tunachokizungumza wewe unasema kama hawa mama wenzangu ambao wanafanya hicho kitendo, kumbuka tayari ashaharibikiwa.
Anyanyasike.
Kwani ukiharibikiwa ndo mzigo wako wa matatizo ndo uhamishie kwa huyu mtoto?
Ndio hivyo sasa.
Kwani huyu mtoto ndo amemharibu?
Sasa si ana shida.
Kwa sababu akikutana na
Shida ni kwamba watu wanashindwa kufikiria Ruiza, sawa? Kwa sababu kama una tatizo, yani umeharibikiwa kisaikolojia, mtafute aliyekuharibu kisaikolojia ni nani?
Asante.
Na kitu ambacho kinakuja sasa, subiri nikwambie Joshua, kitu ambacho kinakuja.
Asante.
Nakumbuka kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba wanaume hawako sawa. Ni nani?
Sawa.
Christina Shusho. Wanaume hawako sawa. Sawa. Kama umekutana na aliyekengeuka, umekutana na shetani huko, ni huyo.
Sawa.
Lakini wapo ambao wako perfect.
Hao hawajakengeuka.
Yes.
Sasa ni hapo hapo unapozungumza Ruiza, hapo hapo unajua hapa tunaelimisha na kusaidia wanaotusikiliza.
Sabuni za roho.
Kwa sababu limeonekana ni tatizo kubwa ambalo hatujawahi kuli experience huko nyuma.
Ndio.
Kwamba anayetusikiliza ni mwanamke au mwanamama ambaye amechanganyikiwa, pengine amekutana na mwanaume amemchanganya zaidi. Asikilize ushauri wa Joyce asubuhi hii kwamba angalia, lazima utumie saikolojia kuendelea kuhisi kwamba wanaume wote ni sawa.
Si kweli.
Si kweli. Lazima utafute mtu ambaye pengine atakusaidia, labda ni wanasaikolojia, ni wachungaji, bado unahitaji msaada, bado unahitaji tiba, kwa sababu usiendelee kutuharibia watoto wa kiume.
Na bado ni mapema kabisa.
Unapofanya hivyo unaendelea kuongeza laana.
Mtoto atembei na cheti, hatujui amemaliza form 4. Mama mimi sijui. Nimekutana na kijana mtana shati, mtoto mkarimu. Nikamsaidia.
Mtoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto, huwezi ukasema
Sio kwamba umemsaidia. Yaani hapo Ruiza
Vijana wa sasa hivi wana vifua.
unamharibu, haumsaidii, unamharibu.
haujamsaidia. Ila yani umemuongezea matatizo. Kwa sababu ataanza kufikiria majukumu mengine wakati umri wake haujafika.
Ndio. Na ni mtoto wa shule pia.
Majukumu kumlisha na mlisha, jimu nimpeleke, kumvarisha na mvarisha.
Kunilisha sio tatizo Ruiza.
Anawaza nini?
Iko hivi.
Sio tatizo Ruiza.
Anawaza nini?
Luisa, unamharibu kisaikolojia. Yule kitoto bado ni kitoto unajua. Yule ni limama.
Hata anapokuwa yuko na wewe ni kwamba anakutimizia tu ile haja zako za mwili wako.
Mtu mzima.
Yeah.
Lakini kimsingi yule, kumbuka, bado na yeye ana ndoto, anahitaji kuishi na mtu ambaye ni level, yani the same age au umri ambao uko sahihi, uko sawa, sambamba na yeye.
Ya kuwa na mahusiano. Yeah.
Sasa atakapokuwa yuko na wewe, kuna vitu atavikosa tu, atakosa sauti.
Joshua,
Mwisho wa siku sasa
Yaani kwanza ataishi kwa kunyanyaswa. Kuna vitu, subiri Luiza, kuna vitu atakuwa anavifikiria kuvifanya au atakuwa anaona mbona hiki kitu kinavyofanyika sio sahihi, lakini anashindwa kuongea kwamba nitaongeaje, kwa sababu huyu mtu ndo ananilisha,
wanasema hivi. Yeah. Yeah.
Ndio.
ndo ananivisha, yani huyu ndo kila kitu kwangu.
Kila kitu.